Endelea, wacha tushukuru Bwana Yesu. Ni majira na wakati mwingine tena, sio kana kwamba ni majira yale yale, haya ni mapya ambayo umetupa dakika zingine tena mbele yetu kuwepo hai, lakini pia kutamani kukusikiliza wewe, kile unachotamani kusema nasi asubuhi ya leo. Umeanza nasi kipengele kile cha kwanza cha shukurani. Umezungumza nasi japo kwa utaratibu, lakini ndani yake kulikuwa na jambo unalosema na kila mmoja. Tunaingia kwenye kipengele hiki cha awamu ya pili ya uponyaji. Mungu, hatutamani kuzoelea chochote, tunatamani kwa upya, kwa uweza na kwa nguvu zako, tujalie kuvuna kile kilichoko ndani ya neno lako lilokusudia kusema nasi asubuhi ya leo. Sema nasi tupate kuelewa, hata kama saa zingine ni kile tulichokizoea, tunachokipenda ambacho ndiyo sehemu ya maisha yetu. Ukisema wewe, tupe kusema naam kwako peke yako. Jalie neema kama mtumishi na mtoto wako, kusema chako vya kwangu vinyamaze kimya. Pe utulivu msikilizaji wetu huyu, tujalie kuwa na neema chini ya nyua zako, katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen.
Kwa wale ambao inawezekana hawakuwepo, unajua kuna wengine inawezekana ndo wanafika nafungulia redio. Tuna kichwa chenye maneno yanayosema utumwa wa dhambi. Utumwa wa dhambi. Tumeainisha vitu vingi kidogo kwenye kipengele kile cha kwanza, na nikukumbushe jambo ndani yako, kama unasikia msukumo wa kutoa sadaka, shukurani iwe ni tabia. Shukurani lisiwe ni tukio. Iwe ni tabia yako kumshukuru Mungu. Hata kama umekosa kitu ambacho unadhani umetendewa, nenda kwenye kioo, jitazame ulivyo, inatosha kabisa kumwambia Mungu asante. Kwa hiyo ndani yako kama unasikia moyo wa kumshukuru Mungu, sadaka yako inatumwa kwenye namba yetu ile ile ya 0757 220 220, 0757 220 220. Mkazo na msisitizo wetu kwenye utangulizi umekuwa neno wokovu si jambo lenye matokeo ya mtu, binadamu, taasisi ama chochote, bali ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Lakini pia mpango huo ulipitia gharama ya msalaba, Kalvari, mahala ambapo Yesu alisulubishwa pasipokuwa na mavazi, mateso makubwa na makali mno usiyoweza kuyaeleza kwa gharama yoyote. Nikasema siri hiyo waliopewa ni watoto, wamefichwa watu wenye akili, neema na watu wakubwa. Sasa nilichotamani niendelee nacho kwenye kipengele chetu cha pili ni kutoka Waebrania mlango wa 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Sasa hapo ndo ningeanza kusema utangulizi. Ungeniuliza, kwa hiyo hapo mwanzo ulikuwa unafanya nini? Na mimi sielewi nilikuwa naongea nini, ila najua sasa ndo naanza utangulizi. Kwa wala usichanganyikiwe nikisema utangulizi sasa hivi. Ebrania ama Waebrania mlango wa 2 mstari wa kwanza hata ule wa 3. Anasema hivi: kwa hiyo imetupasa kuiangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Kuna walioyasikia hayo walioyasikia, wametusikizisha na sisi inatupasa kuyasikia hayo walioyasikia, tusije tukayakosa. Mstari wa 2, kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa la uasi ulipata ujira wake. Ninatamani uzingatie sana mstari wa 3 sana, anaposema sisi je, sisi je, na ungetaka isomeke vizuri ungeweka hilo neno mimi je, Nitapataje kupona? Nitapataje kuwa salama? Nitapataje kusalimika nisipojali wokovu mkuu namna hii? Nisipouthamini wokovu mkuu namna hii? Angalia, anasema ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliolisikia. Anasema tutapataje kupona? Angalia mambo kadhaa yanayoainishwa kwenye hiyo mistari mitatu. La kwanza, anasema kwa hiyo inatupasa kuyaangalia ama kuyazingatia au kuwa makini nayo hayo tuliyoambiwa na waliotutangulia. Anasema zaidi ya hayo, hayo yaliyosikiwa, yaliyosemwa, yaliyotabiriwa na wale walioambiwa kutoka kwa Kristo aliyeyasema kwanza. Kipengele cha tatu ndipo anakuja na ile ajenda inayosema sisi au mimi, je, nitapataje kupona? Nitapataje kusalimika nisipoujali wokovu mkuu? Kwa hiyo hauitwi tu wokovu, unaitwa wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Tutapataje kupona? Nimekuambia jambo hili, tendo hili la kiwokovu halipaswi kutazama kwa jinsi ya jicho la kawaida. Ni jambo nyeti, ni jambo muhimu, na nimekuambia thamani yake si ya dunia hii, ni ya mbingu za Baba. Kwa hiyo unapofika mahali ukauona wokovu ni jambo la kawaida, unajihatarishia mahusiano yako na Mungu, manake u karibu na maangamizi. Na ndio maana tunapaswa kutazama wokovu kwa jicho la thamani ya kimbingu, hata kama si kwa kiwango kile ambacho Mungu yamkini alikikusudia, lakini aone dhamiri na nia ya dhati ndani ya mioyo yetu ya kwamba tunathamini, tunajali, tunatunza hiyo neema ya wokovu ambayo Mungu ametujalia. Waraka wa kwanza wa Petro mlango, waraka wa kwanza wa Petro 1:10 mpaka 12. Waraka wa kwanza wa Petro 1:10 mpaka 12. Kuna kitu cha ziada sana juu ya wokovu kwenye ile neno. Anasema katika habari ya wokovu huu, kumbuka bado tuko kwenye wokovu. Ebrania anasema tutapataje kupona tusipojali wokovu huu? Angalia Petro anachokiainisha. Anasema katika habari ya wokovu huu manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza. Angalia lile neno anaposema kutafuta, ameweka dash tafuta, maana yake hawakufanya mara moja. Kama ni kutafuta, walitafuta zaidi ya mara moja kwa kurudia rudia. Anasema kama ni kuchunguza, walichunguza chunguza, maana yake mara nyingi. Kwa walitafuta tafuta, walichunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi, sio wao. Habari ya neema itakayowafikia ninyi. Angalia mstari wa 11. Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia matendo yatakayompata Kristo na utukufu utakaokuwako baada ya hayo. Angalia mstari wa 12. Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao. Si kama mnaona hiyo sentence. Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao. Walitafuta tafuta, wakachunguza chunguza, lakini wanachokuja kuambiwa si kwa ajili yao.
bali ni kwa ajili yenu. Walihudumu katika mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliohubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni, ambayo hao malaika wanatamani kuyachungulia. Kuna vitu kadhaa nilitamani uvione kwenye hiyo mistari. Anasema kwa habari ya wokovu huu ambao sisi ndio tulionao sasa, ulio katika nyakati zetu, tulioupata tena kwa neema na kwa njia ya msalaba. Anasema hivi, manabii waliotutangulia walitabiri, lakini pia walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza. Ajenda yao walikuwa wakitafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani mambo hayo yepi ya wokovu yatatokea lini, yatakuwaje, yatadhihirishwaje na kwa namna gani. Lakini pia anasema malaika wanatamani hata kuyachungulia, hata kuyachungulia. Wanatamani hata kuyachungulia. Kwa misingi hii manabii waliyatamani, waliyapenda, wakawa na shauku ya kuwa yangetokea kipindi chao, bali wakaambiwa, ninyi yamefunuliwa tu kwenu, lakini si kwa ajili yenu, ni kwa kizazi na kipindi kijacho. Kama manabii na kama malaika, hiki ambacho kwetu kimekuwa halisi, walitafuta, walichunguza, na mwisho wa siku hawakufanikiwa kupata, wakaishia kutamani na kuwa na shauku nayo. Sisi ambao ndio tulioko kwenye hicho kipindi na hizo nyakati, ninatamani tuambukizwe ile kiu ambayo manabii na malaika waliokuwa nayo, wakitamani kuyashuhudia haya mambo, wakitamani kuwa sehemu ya hicho walichokuwa wanatarajia kiweze kuwa katika nyakati ambazo wao wapo, na hasa manabii. Haikuweza kuwa hivyo. Walitangulia kutengeneza mazingira ya matukio yatakayokuja ili vizazi vijavyo vipate kujua. Na ndio maana akirudi pale kwenye Ibrania kwa msisitizo anasema kama thamani ya wokovu tulionao ulitafutwa, ulichunguzwa, ulitamaniwa na manabii na kuchunguliwa na malaika wakitamani. Anasema sisi kwetu tuliyopata kupitia kwenye nyakati hizo ambazo hao hazikuwahusu, tutapataje kupona? Tusipothamini, tusipojali hali ya wokovu mkubwa kiasi hicho uliotamaniwa na kuchunguzwa na waliotutangulia, lakini haukuwa nyakati zao. Kwa namna nyingine ningeweza kuambia kwa namna hii, tukio ama tendo la wokovu wa Kalvari ni tukio la maana sana. Narudia tena, ni tukio la maana sana kwa Mkristo, ni tukio la muhimu sana, na tukio lenyewe lina hadhi na thamani kubwa kupita maelezo, jambo lililobeba gharama ya kimbingu na mpango uliobeba hatima yetu. Na ndio maana tunakumbushwa kwamba tunapoamua kucheza na wokovu, kufanya mzaha na wokovu, kufanya mzaha na dhambi, tunachezea kitu chenye thamani kisicholinganishwa na thamani yoyote chini ya jua. Sasa unisikilize, kama manabii na malaika walitamani, walitafuta, hakikisha jambo hilo wewe ambaye liko kwenye maisha ya kwako unalifanyia mambo yanayostahili kwa kumaanisha. Tumesoma kwenye Ufunuo namna ambavyo anasema hu baridi wala hu moto. Kwa hiyo tunatamani umaanishe ili usije ukatapikwa katika jambo hilo, ili usije ukatengwa na Mungu kwa sababu ya tu umekuwa mbali na tukio lililobeba thamani kubwa kimbingu. Sasa bahati mbaya sana nimekuwa nikisisitiza tokea mwanzo kwamba kanisa na Wakristo wamekuwa wakilitazama hili jambo kwa jicho la mzaha na utani. Hebu nikupe mstari mwingine, Ibrania 3 Waebrania 3 ninasoma mstari wa 7. Waebrania 3 mstari wa 7, nikupe kitu kingine. Angalia Waebrania 3:7. Anasema, kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mtasikia sauti yake. Ni kuongeza na mstari wa 8. Msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha, siku ya kujaribiwa katika jangwa. Nilichotaka ukione ni hiki: kama tunachokizungumza ni kile kilichotamaniwa na kinachotamaniwa na malaika, sisi tunaposikia habari za ujumbe huo, ushuhuda huo, habari ya matendo hayo, hatupaswi kufanya migumu mioyo yetu. Tunapaswa kutii na kusema ndio kwa Kristo ili afanyike kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yetu. Vinginevyo, tunapofanya mzaha na hiki, tunaweza tukapoteza kitu chenye thamani ambacho hakina namna ya kuweza kufanya fidia yake. Nikuongeze mstari mwingine utakao kusaidia kukupanulia wigo wa uelewa kwenye hiyo kona. Hebu turudi kwenye Mathayo 11. Nimetamani nifundishe kwa utaratibu sana ili napotengeneza msingi wangu pate kuelewa. Tutakapoingia sasa kwenye utumwa wa dhambi ujue tunazungumza kitu gani. Mathayo 11 mstari wa 20 23. Mathayo 11 20 23. Ndipo akaanza kuikemea miji ile ambamo ndani yake ilifanyika miujiza yake iliyo mingi. Narudia. Ndipo akaanza kuikemea miji ile ambayo ndani yake ilifanyika miujiza yake iliyo mingi, kwa sababu haikutubu. Kwa sababu haikutubu. Nizungumze kitu cha ajabu kidogo kwenye hiyo kona. Kuna wakati Mungu anaweza akafanya miujiza sio tu ili upone, ili watu wamjue Kristo ya kwamba yupo na anafanya. Kwa maana tunasisitiza sana kipindi cha kushuhudia, si kipengele ambacho kimewekwa kama kiraka kumalizia ibada. Kimewekwa kwa lengo la kugusa watu wajue yuko Mungu anayefanya. Mtu anapojua kupitia mawimbi haya anaweza akapona, maana yake hiyo ni Injili. Na ndio maana sitamani sana unapopiga simu upige tu kwa sababu unapiga. Piga kwa sababu una ushuhuda na ujue ya kwamba kuna watu wanasikiliza na watavushwa kupitia huo ushuhuda wa kwako. Kwa nimekuwa nikisisitiza kwamba Mungu anapokutendea hakutendei tu wewe. Ni kweli wewe unapona, lakini kuna watu kupitia uponyaji huo wanapokea kitu cha ziada. Sasa angalia mstari wa 21. Anasema, ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingelifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu zamani kwa kuvaa magunia na majivu. Kama matendo yaliyofanyika kwenu yangefanyika Tiro na Sidoni, hawa watu wangelitubu. Angalia mstari wa 22. Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zao siku ya hukumu kuliko ninyi. Nawe Kapernaum, je, utakuzwa mpaka mbinguni? Utashushwa mpaka kuzimu? Kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwako ingelifanyika katika Sodoma, ungelikuwa mji huo hata leo. Ni maneno makali na magumu sana. Mungu anasema hayo yanayopita mbele ya macho yako na masikio yako si bure, na hasa kwa watu walioko mjini. Tumekuwa tukisikia injili kupitia kila kona. Tuna redio, tuna TV, tuna magazeti, tuna mikutano, tuna semina, morning glory, evening glory, taja na vingine unavyoweza kutaja. Sasa angalia anachokisema kwa misingi ya neno hilo. Anasema kwa maana kama injili hii, kama matendo haya, kama mafundisho haya kupitia redio na TV, magazeti, yangelikuwa yamefanyika Tiro na Sidoni, ama yangefanyika Sodoma na Gomora, wale watu wangeyasikia kwa mzigo, wangeomboleza, wangevaa magunia, wangeomba na kufunga na kutubia dhambi zao. Lakini angalia watu wa mjini tulivyozoea neno, kiasi ambacho sasa hivi ibada nyingi tunakimbizana na muda. Hatukimbizani na kila ambacho Mungu anataka kusema na sisi. Ikizidi dakika 5, watu wanaweza kasimama na kuondoka. Mara nyingi sana tumekuwa na Wakristo wanaofika kanisani kwa kuchelewa, wanaondoka kwa kuwahi. Hana dharura, hana sababu, hana chochote kinachomfanya afanye hivyo. Ibada zinapokuwa za muda mfupi tunafurahia. Ibada zinapochukua muda mrefu tunachukia na kununa, kana kwamba sisi ni bora zaidi kuliko kukaa na Mungu. Yaani kazi zetu ni bora kuliko kufanya chochote. Angalia, hatuoni ile thamani ya kukaa uweponi kwa Bwana. Na saa zingine unaenda Jumapili tu ibadani, lakini angalia huo muda, dakika chache umeshakwazika, umeshanuna, na saa zingine unataka kususa na kumfuata mchungaji, mbona ibada imechelewa sana? Yaani unaona kukaa uweponi kwa Bwana ni vibaya kuliko kukaa mahali kwingine. Ni mtu huyo huyo ambaye akikaa kwenye tamthilia anaweza kasikiliza akaangalia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Akikaa kwenye mpira zinaweza zikaangaliwa mechi 2 3, dakika 90 piga mara 3. Amekaa tu kwenye kona hiyo wala hapati shida. Lakini kwenye ibada dakika chache ni tatizo. Hilo ni tatizo lenyewe. Anasema haya mambo mnayoyasikia, kuna watu wanayatamani. Tunazungumza habari za redio sasa hivi, kuna watu wala hawajali, anasikiliza huku anaendelea na shughuli zingine. Yaani sasa hivi ameshika simu pale, inawezekana ameshika matembele, inawezekana anasonga ugali, yaani yuko bize kuliko maelezo. Lakini mwisho wa siku anakuja kukutana hii changamoto baadaye, unamuuliza hata swali hili ungeweza kufanyaje? Ulisikia redio? Nilisikia. Tulisemaje? Nimesahau. Anasema kuna watu wangepata neema ya redio hii, kuna watu wangepata neema ya TV hii, kuna watu wangepata neema za ibada za asubuhi, za semina hizo, wangepata hizo evening glory, wasingekuwa kama tulivyo. Bahati mbaya sana sisi imefika mahali tumezoea, tumeona ni kawaida, tumelibeba kwa namna ya kawaida. Tukienda tunatimiza utaratibu, hatufanye kwa kumaanisha. Kwa tumeenda kama mashabiki, hatujaenda kama Wakristo. Tumeenda kama mashabiki, hatujaenda kama wanafunzi. Na ndio maana ukiulizwa ulichojifunza kwenye ibada hauna majibu sahihi. Kwa nini? Haujafuatilia, haukuwa na umanani, haukuwa na umakini kwenye ibada. Angalia, anasema lakini kwetu haya yote imekuwa ni kawaida kabisa, tumezoea. Na kuwa wakati tunapo anasema tumeyazoea, na kuna wakati tunapata ujasiri wa ajabu sana, tunayabeza, tunayakosoa na kuyadharau, na kuyaona si kitu cha maana, na kuyaona si kitu cha muhimu. Neno linasema haya yangefanyika Tiro na Sidoni, wangevaa majunia. Yangefanyika wakati wa Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora ingekuwepo mpaka leo. Angalia, wanaposikia watu wengine injili kama hizi kwenye redio kama hizi, wanasema ndivyo walivyo. Wengine wanaweza kakwambia ni kawaida yao. Wengine wanaweza kakwambia tumezoea. Wengine wanaweza kakwambia wanatafuta hela hao. Wengine watakwambia wamekosa kazi za kufanya. Wengine watakwambia wanatuchosha tu hawa. Wengine wanasema hawajaanza hawa, toka zamani wanasema hivi hivi, hatujawahi kuona mabadiliko. Tuna kizazi kilichojikinai. Ndiyo maana watu wanahalalisha dhambi, wanakubali uovu, wanafurahia ubaya kuliko wema. Ukitaka uonwe ama usifiwe ama upate wafuasi wengi, hasa kwenye mitandao, andika mambo maovu, fulani kafumaniwa na fulani. Kila mtu atahitaji kusoma, kila mtu ataweka komenti zake, kila mtu ataweka like. Jaribu kuandika maneno ya Mungu, upate watu. Yaani vitu vibaya ndivyo vinavyotamaniwa na wengi kuliko vizuri. Kama unadhani natania, kama umeshika simu toka asubuhi, umeangalia vitu gani vya kiroho? Umesoma Biblia kwenye simu yako, kama iko kwenye simu toka umeamka, una mistari uliyoisoma, umepata muda wa kuomba. Lakini wakati huo umeenda WhatsApp, umeenda Instagram, umeenda Facebook, umeangalia, umecomment, umeposti, umefanya vitu vingi, lakini sio vya kimungu. Shida ni nini? Ni kizazi kilichoharibika ambacho kimetendewa mambo ya neema ambayo manabii waliotangulia mambo hayo waliyachungulia, walitamani yatokee kipindi chao, Walichunguza na kutafuta, wakaambiwa si kwa ajili yao. Kizazi chenyewe husika kimekinai. Kumbuka hata wakati wa Nuhu, Biblia inasema kabisa wale watu walikula na kunywa kama tunapokula na kunywa, walioa na kuolewa, wakaona mambo yote ndivyo yalivyo, wakaona kila kitu kiko sawa. Kule mtaani wanasema mambo yako poa. Gharika ilikuja ghafla wasipotarajia. Kizazi na kipindi tulicho nacho huhitaji kuuliza kwamba ni nyakati zipi. Hizi sio nyakati zijazo, ndizo nyakati zenyewe. Kila kilichotabiriwa kimekwisha kutokea. Kila tulichoandikiwa kiko halisi kwenye maisha ya kwetu. Hatuna muda wa kucheza tena, hatuna muda wa kupoteza. Tuna muda wa kutengeneza na Mungu kwa kutokuruhusu kupoteza na kuchezea wokovu mkuu namna hii. Ni wakati wa kumgeukia Bwana, ni wakati wa kurudi nywani mwa Bwana, ni wakati wa kutafuta uso wa Bwana. Kumbuka, sio tu wakati wa Nuhu, anasema hata wakati wa Sodoma na Gomora, wao pia walifanya kila aina ya uovu, waliishi kama vile hakuna maisha baada ya hapo. Wote waliishia kuteketea kwa moto, hakupona na hakusalia hata moja, isipokuwa peke yake yule ndugu mmoja pamoja na mke wake ambao walitoka kule ndani wakiwa salama, na mkewe naye alipogeuka akageuka kuwa nguzo ya chumvi. Nilichotamani ukione ni nini? Turudi pale kwenye Ibrania. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kumbuka, unapoona watu wanafanya kila aina ya dhambi ambazo mjini sasa hivi ni fashion, yani dhambi na uovu ni fashion. Watu wanabadilishana aina ya uovu. Vipindi vichache vya nyuma tulisikia habari zingine zikisemwa kutoka kwenye mataifa na mabara mengine, lakini sasa hivi uovu, Yeremia anasema umepandia madirishani, umekuwa majumbani kwetu. Ulizungumza habari za usagaji na ushoga, zilikuwa ni habari ambazo hata kuweza kuzisema zilikuwa na ukakasi ndani ya vinywa. Watoto wetu wamebanwa huko, vijana wetu wamekamatwa kwenye hiyo kona, na ndicho kilio cha Watanzania tulicho nacho majira haya. Hakuna usalama tena, hakuna mahali palipobaki, hakuna mtu anayejihakikishia usalama. Hatuna uhakika na watoto wetu kama wako salama. Hata mtoto sasa hivi akitoka nje huamini ya kwamba anaweza kawa salama. Mioyo ya watu imegeuka, imekuwa kama wanyama. Masuala ya mauaji ndiyo yanayoandikwa kwenye magazeti, tena peji za mbele. Ubakaji zimekuwa ndizo taarifa ambazo zinasomeka kila wakati. Mauaji tena ya kikatili yanaonekana kama ndiyo fashion, yaani watu wakifanya ndio wanafurahia na kuonesha kwamba wao ni mabingwa. Huoni tena thamani ya utu, huoni tena thamani ya ubinadamu. Mambo ya ajabu ya fedheha na aibu ndiyo yamebeba kwenye mitandao na ndiyo ambayo watu wanatamani kuyasoma na kuiangalia. Si jambo la ajabu kuona watu wanatembea na simu zao, lakini huko ndani wamesevu picha za aibu na za fedheha, ndizo wanazofurahia. Hana muda wa kusoma neno, hana muda wa kuomba, hana muda wa kufanya ibada, lakini ana muda wa kuangalia picha chafu na zisizofaa, na anatembea nazo kwenye simu yake. Badala ya mitandao na utandawazi kutuletea mafanikio na kutukuza kiroho, imekuwa chanzo cha uovu na mabaya. Kila kona ni dhambi na kila umri ni uovu. Angalia, hakuna aliye na, anasema kila mtu anafanya dhambi, halafu Mungu, angalia katika mazingira hayo, ni kama vile amenyamaza. Niliwaambia watu wakati wengine kwamba unapoona Mungu amenyamaza kiasi hicho, anavumilia kwa namna hiyo, anajifanya kama haoni wala hashuki kuadhibu na kuangamiza, usije ukadhani kwamba Mungu haoni. Usije ukadhani Mungu ni wa neema tu. Usije ukadhani Mungu anaitwa Mungu upendo peke yake. Usije ukadhani Mungu ni wa huruma tu. Ni kweli Mungu wetu ni wa neema, Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa huruma. Lakini natamani ujue huyo Mungu Ni Mungu moto ulao pia. Nitaka ujue hicho kitu. Wacha tusome Ibrania 12 mstari wa 20. Waibrania 12 mstari wa 20. Tumsome huyo Mungu ambaye wewe unamuona ni Mungu wa neema, ni Mungu wa huruma, ni Mungu wa upendo peke yake. Hujasoma upande mwingine. Waibrania 12:29, uone kitu kingine au jina lingine alilonalo Mungu. Anasema hivi 29, Waibrania 12:29. Biblia inasema hivi: naam, Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao. Kwa ukiona uovu umefanyika hivi juu ya uso wa nchi, lakini kama vile Mungu amenyamaza, kama vile Mungu haoni, ni kama vile Mungu anatuvumilia tu. Usije ukadhani ni upande huo peke yake. No. Ndo huyo huyo aliyeteketeza Sodoma na Gomora. Ndo huyo huyo wakati wa gharika aliachilia gharika. Ni huyo huyo, ni Mungu huyo huyo. Sasa wale waliofuatilia habari za huko Brazil kilichotokea wanaelewa nini kilichotokea. Ni Mungu huyo huyo, ni Mungu huyo huyo. Kwa usije ukadhani ni Mungu atakayeachilia neema miaka yote. No. Wacha nikwambie, hata neema yetu ina ukomo. Upendo alionao ni upendo wa agape, lakini kuna nyakati Mungu huyu huyu anabadilika. Kwa hiyo wakati wowote anaweza akabadilika akawa Mungu moto ulao, kama anavyoweza kufanya lolote na wakati wote. Unapopata neema ya kusikia habari hizi za wokovu, usiufanye mgumu moyo wako. Tumia vizuri nafasi hiyo, fanya maamuzi sahihi. Kwenye kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 20, tukaribia na kuhitimisha, muda wetu unatubana, unatuambia inatosha, kama ambavyo tunabanwaga kwenye message kwamba inatosha, na muda wetu nao unasema inatosha. Ngoja tusome huu mstari tuhitimishe asubuhi ya leo. Ufunuo 3 mstari wa 20 anasema hivi, kwa wale wanaojua huu mstari wameshaushika na wameshausema tayari, lakini muhimu kusoma. Tazama, nasimama mlangoni na bisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Nilichotaka uone, kama Mungu Kristo Yesu anasimama mlangoni anabisha, una uhuru wa kufungua mlango, una uhiari wa kufanya maamuzi. Yeye sio dikteta wa kukulazimisha ili aingie, lakini unapewa tahadhari, pamoja na kwamba anakupa nafasi ya kwamba unapaswa kufanya kuwajibika kuufungua mlango. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 30:19 anazungumza maneno magumu sana. Kumbukumbu la Torati 30:19 anazungumza maneno magumu sana. Anasema hivi, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yake hivi leo, ya kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti. Mwanadamu, umewekewa mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Pamoja na kwamba umepewa uhiari na uhuru wa kusikia sauti na kufungua mlango, lakini anasema mbele yako umepewa option mbili, umepewa uzima ama mauti, baraka ama laana. Lakini Mungu anakusisitiza, chagua baraka, chagua uzima, ili uwe na uzima wewe na familia yako. Swali la msingi, kama mambo haya ndivyo yalivyo, wewe umechagua upande upi? Umefanya maamuzi ya namna gani? Umesimama upande upi wa maisha yako juu ya mahusiano yako na Mungu? Kumbuka, tunazungumza habari za wokovu ambao ni mpango wa Mungu kwa mwanadamu, kumvuta, kumrejesha mwanadamu kwenye nafasi yake. Angalia maisha yako yamekuwaje? Uhusiano wako na Mungu na ushirika wako na Mungu umekuwaje? Maisha yako yamekuwaje? Hauhitaji mtu wa tatu kuja kuwa shuhuda juu ya namna unavyoishi. Wewe ni shuhuda, wewe ni shahidi ya kwamba kuna mahali, kuna mambo hayako sawa. Kabla hatujaingia kupokea mahitaji, nikikuacha hapo nitakuwa sijakutendea haki. Unasema nimeelewa, nimegundua ya kwamba ninaishi chini ya kongwa la dhambi, chini ya utumwa wa dhambi. Nimekuwa nikifanya nisiyoyataka, tutayasoma huko mbele. Ninayoyapenda sio ninayoyafanya. Ninatamani Mungu anisaidie, aniondolee hii kiu ya dhambi ndani yangu, aniumbie moyo mpya wa ushirika mpya na yeye. Ninataka kuokoka kwa maana ya kumpa yeye maisha ili anirudishe kwenye mstari, kwenye kusudi la kwake. Ninataka kuokoka. Kama uko tayari mahali ulipo, weka mkono wako wa kulia kifuani pako. Weka mkono wako wa kulia kifuani pako. Yamkini uliokoka na ukarudi nyuma, Na umegundua baada ya neno hili ya kwamba ulipoteza kitu cha thamani na unataka kurudi tena kufanya matengenezo, weka mkono wako wa kulia kifuani pako, nifuatishe maombi haya, halafu yafanye kuwa ni ya kwako. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka na nisizozikumbuka. Lifute jina langu katika kitabu cha uzima, uliandike leo kwa upya ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandike leo kwa upya katika kitabu cha uzima. Dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde, shetani yasinishinde. Kuanzia leo wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Katika jina la Yesu ninaomba, amen. Hongera kama umeshaifanya hiyo sala kwa kumaanisha ndio umeokoka. Msisitizo wetu, nenda kanisani kwako kama ulikuwa unasali, washirikishe ndugu walioko mahali pale ambao ninajua wapo waliokoka, washirikishe habari za wokovu ili upate kupata mafundisho ya awali. Usikae nyumbani baada ya toba hiyo, kwa sababu unahitaji kupata vitu vya msingi kutoka kwa wenzako. Mungu wa mbinguni akubariki. Lakini kumbuka namba yetu ya sadaka ni ile ile ya 0757 220 220, 0757 220 220. Mungu akubariki.